Cheki unyama huu hapa. Natoa hii, nakuja hapa. So unachukua hii, unaipachika hapa. Hapa tayari. And uzuri ni kwamba sio lazima hiyo imenyooka. So ya huku Benz hawajamaliza. Kuna zingine mbili hizi hapa. Ndio maana ujue unaponunua gari ya bei mbaya, watu wamekaa, wametumia, wanaangalia convenience yako, uenjoy unachokinunua. Una press. Angalia sasa. Unajua kuna vitu vingine havihitaji maelezo mengi. Nadhani mwenyewe unaiona brand, nyota, alafu hii ni BlueTEC ML360 CC F3 turbo intercooler, wing mirrors, sports rim, daylight. Hizi wengi waga wanakosea, wanazipiga rivet. Sasa kwa wale ambao hawajui kazi yake ni kuosha, tutakuelekeza jinsi ya kufanya. Inatokea wapi? Mnyama mwingine kutoka Mtashi Motors. Sasa ngoja nikuonesha ndani unyama ambao upo. Lengo la kuleta Fuse Basics ni kwamba kila gari ina aina ya options zake na features zake. Tuliongelea mfano kwenye upande wa wipers pamoja na indicator, tofauti ya magari ya Kijapan pamoja na Ulaya. This time Benz. Kuna baadhi ya magari ambayo kawaida control ya viti iko hapa, lakini Benz wameiweka hapa. So angalia hii hapa wameweka kwenye shape ya kiti. Hii hapa ni headrest, hii hapa ni mgongo unapokaa, na hii hapa ndo unapokaa. So hii hapa unaona, naibonyeza alafu angalia seat. Umeona seat inavyorudi? Hapa niki adjust mgongo unapanda unashuka, na hii hapa ni kwa sababu ya joto, level za joto unazozitaka. So the basics, taa generally inakuwa ni automatic. So hapa imewaka, au unaweza ukaweka auto yenyewe ikawa ina detect, iwashe taa, ipunguze taa. Kama ni kipindi ambacho kuna mawingu au mvua inanyesha, automatic itawasha. Kama ni usiku inatakiwa kuwasha, itaanza na dim pamoja na full. So yenyewe inafanya, and option zote za taa ziko hapa. Handbrake yake iko hapa. Kwa hiyo ukibonyeza unafunga handbrake, ukibonyeza unaachia. As usual, hapa ndo infotainment, kupokea simu, kupiga, kuongeza sauti, kubadilisha channels, and unaweza ukaendesha out manually kwa kutumia hizi hapa. Kwa hiyo hapa ukipiga unaongeza gia, ukipiga unapangua gia. Au unaweza ukatumia hii. Wiper indicator ziko kushoto, ngoma inaenda 260. Hapa ndo infotainment yote iko hapa. Kuanzia navigation, mziki, password na vitu vingine vyote vinafanyika hapa, pamoja na control AC. Kama unataka sehemu ya kuchomeka charger unachomeka hapa, ina sehemu za ziada za kuweka. Kuna hapa unaweza ukaweka vitu vidogo vidogo, and bado unaweza ukacontrol kwa kutumia hapa. So hapa ina aina yake ya mfumo wa eyesight, kwa hiyo ina control. Raha ya safari ndefu uwe na sunroof. And let's say kama ndo hivi unaona naendesha miwani, kama sitaki muda wa kuvua miwani navua naiweka hapa. I'm good. Ila sasa unyama ni sunroof. Check unyama huu hapa. Stage 1. Nafungua naona jua ila vioo havifunguki. Stage 2. Naona unyama huo. I'm being sun-kissed. So nataka ni chill, Niandae kipindi changu. Bwana, yani hapa ningejua ningekuja na mto kabisa. Hapa si tunalala kabisa jamani. Tena wawili. So kwa sisi ambao tunapenda adventure, nikiwa na mwanangu hapo ofisi kali, nina option ya kuchomeka charger, nikachaji laptop yangu au simu or anything. So umeme is not a problem. Ila naomba nikuoneshe unyama zaidi. Spare tire hii hapa. Alafu uhitaji kununua reflector kwa sababu inakuja hii hapa. And kuifungua ni rahisi sana. Kwa wewe ambaye unapenda safari au uko family na sehemu ambayo unaenda hutaki mzigo wako upige kelele, cheki unyama huu hapa. Natoa hii, nakuja hapa. So unachukua hii unaipachika hapa. Hapa tayari una lock mzigo. And uzuri ni kwamba sio lazima hiyo imenyooka. So ya huku unaweza ukabana ukaisogeza ikakaa hivi. Umeona? Hiyo unaweza ukaivuta au unaweza ukasogeza zikakaa sawa. Una adjust unavyotaka, mzigo wako unakaa vizuri. Benz hawajamaliza. Kuna zingine mbili hizi hapo. Ndio maana ujue unaponunua gari ya bei mbaya, watu wamekaa, wametumia, wanaangalia convenience yako. Uenjoy unachokinunua. Una press. Angalia sasa. Hiyo unaiweka hapa. Sasa hii matumizi yake ukiwa na kindoo, first aid kit, ikitokea dharura yoyote, namaliza kija pap. Kwa wale wanangu ambao wanapenda safari na wana family, especially wale ndugu zetu ambao mwisho wa mwaka wao wanaenda Moshi. By the way, tarehe Christmas this time naenda kulia Moshi, tukutaneni wana Fuse kule. Kwa let's say kama una familia yako, this is very comfortable, mnakaa hapa na nyuma mizigo yenu mnaiweka kule. And just in case unahitaji maelezo ya ziada, nenda kwa Mtashi, Mtashi atanipigia simu, nitakuja kukupa maelezo ya ziada. Na ukinunua gari yoyote ambayo umeona DJ Sma amefanya review, ukaipenda ukainunua, wewe ukishalipia benki, DJ Sma mwenyewe baada ya kuosha na kuletea mpaka ulipo. Hii ni Fuse Ndinga all the way kutoka SnS.